Kesho kuna mchezo mkubwa, mchezo wa michuano ya AFCON. Taifa Stars, vijana wetu watakuwa wanapambana na timu ya taifa kutoka Equatorial Guinea. Ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na Watanzania, lakini hata wale ambao wanapenda soka pia kutoka nchi nyinginezo za Afrika watajumuika kesho katika uwanja huu wa Taifa ili kuangalia mtanango wa kukata na shoka kati ya Taifa Stars pamoja na Equatorial Guinea. Fainali hizi zitafanyika mwaka 2021 na sasa ni michuano ile ya kuqualify, na kesho tunacheza mchezo mwingine kwa ajili ya kujiwinda na fainali hizo. Sasa kamera za Jamvi Online TV tayari ziko hapa katika uwanja wa Taifa kuweza kujua nini ambacho kimeandaliwa na makocha kwa maana ya benchi la ufundi la Taifa Stars, lakini na wachezaji wenyewe kwa namna ambavyo wamejiandaa kisaikolojia na mazoezi yao kuelekea mchezo huo wa kesho. Ungana na mimi pamoja twende tukaangalie nini ambacho kinazungumzwa na kile kitakachoonekana katika mazoezi yao ya siku.
Tunashukuru Mungu, tumejiandaa na wale ambao tumeita niona wote wameripoti wako vizuri, hakuna shida na morale ya timu iko vizuri. Tunashukuru Mungu up to now kwa maandalizi yanaendelea. Tuna imani kuwa kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri.
Okay, wengi wanataka mwanzo mzuri wa kufuzu kwa CHAN kwa sababu kama unavyosema kauli mbiu yetu kwamba tuanze tena, kwa sababu tulishakwenda, tunatamani kwenda na hasa hasa kuanzia kesho.
Swali ningeuliza, wanataka mwanzo mzuri au kumaliza vizuri?
Mwanzo mzuri na kumaliza vizuri.
Aha. It doesn't matter kuanza wala kumaliza. Je, tunahitaji ni kwenda tena. Kwa hiyo tumejiandaa, ni race ni ndefu, kwa hiyo tumejiandaa kumaliza vizuri. La msingi ni kuona tunafuzu, tunafika tena AFCON. Hilo ambao tumejiandaa from the beginning up, tutamaliza tuhakikishe kuwa tumepata hiyo qualification.
Mmesoma vya kutosha wapinzani wetu Equatorial Guinea kwa ajili ya mechi ya kesho.
Kwa upande wetu kama fundi la makocha tumefanya hilo, tumelifanya. Sema kwenu ningewauliza, sijui na nyinyi kama mmelifanyia vipi utafiti, kwa sababu na nyinyi waandishi wa habari mna mchango wenu ni muhimu kwa elimu, kwa kuhamasisha na kutoa idea yenu kwa fundi, kwa sababu hii ni kazi ya nchi, ni kazi ya sisi wote pamoja. Hata nyinyi mnahitaji kufanya hiyo utafiti ili mtoe mchango wenu. Sisi kwa upande wetu tumelifanyia kazi tena sana na tunaendelea kulifanya na tulishikisha hata wachezaji, kila mtu ili atoe mchango wake 100%.
Kutakuwa na mabadiliko sana kwenye kikosi chako tofauti na ambavyo umeanza.
Mabadiliko kikosi ni jambo la kawaida kwa sababu ni timu ya nchi na tunapanga kutokana na kile ambacho tunaona kuwa kitatuofa matokeo kwa sasa. That's why tuna train. Ingelikuwa hakuna kubadilisha wala hatungekuwa tunafanya mazoezi. Tungeweka tu kikosi kinakuja tu siku ya mechi kwa sababu ni kile kile. Lakini ikiwa tunaandaa ni kutokana na pinzani tumemuona vipi na tunahitaji kujua nani yuko tayari kwa huyu muda ili kuhakikisha kuwa timu inafuzu.
Naam, baada ya kuona kile ambacho makocha na wachezaji wameweza kuzungumza kuelekea mchezo wa kesho, kamera za Jamvi moja kwa moja tukaamua kuongea na mashabiki na wenyewe waonyeshe hisia zao kuelekea mchezo wa kesho, kwa sababu macho kama tulivyokuambia na macho na masikio ya wapenzi wa soka hiyo kesho yatakuwa katika kiwanja hiki cha Taifa kuweza kushuhudia mtanange mkubwa kabisa kati ya Taifa Stars pamoja na Equatorial Guinea. Na hapa ninao baadhi ya mashabiki ambao na wao wataelezea jinsi ambavyo wamekiona kikosi chao kikifanya mazoezi siku ya leo, lakini matumaini yao kuelekea mchezo huo wa kesho.
Hapo sasa mimi naitwa Rashidi Mtengeneka.
Fresh, unaitwa nani? Rashidi Mtengeneka, umekuja kuishuhudia Taifa Stars ikifanya mazoezi, labda umekionaje kikosi chako na matumaini yako yako vipi?
Kikosi chetu kizuri, tuna hakika kesho kushinda, sio chini ya goli tatu. Maana kesho inabidi tushinde goli tatu ili mchezo tumalize hapa hapa. Na kwa kesho kwa hapo tukienda hata tukipata draw sio mbaya, lakini cha msingi kwamba kesho hapa sisi tushinde, tujitahidi kwa uwezo wetu wote. Tuna wachezaji wazuri, kikosi chetu kizuri, kwa hiyo halina wasiwasi.
Labda matarajio yako makubwa kwa namna ulivyokiona kikosi, unatarajia kesho ni kikosi cha namna gani ambacho kitashuka uwanjani?
Kikosi kama kile kile kwamba hakuna mabadiliko sana kidogo, kina Supa, kina Samatta, kina Kesi, kina Makame pale, wachezaji wengine kina Juma kina Mganga, basi ushindi unaweza kupatikana.
Mbele ya macho yako unachokitazama sasa hivi ni mazoezi ya Taifa Stars. Mchezaji gani labda umemuona fitness yake na ukaweza kuzungumzia?
Wachezaji wote kusema kweli wanaendelea vizuri. Hilo halina wasiwasi. Wachezaji wote wako sawa. Tunashirikiana nao kufanya mazoezi mazuri, kesho ushindi tutapata.
Leo ni takriban siku ya tatu timu ya taifa ikiwa mazoezini. Unafikiri muda wa mazoezi peke yake kuelekea mchezo wa kesho umetosha kwa timu yetu kujiandaa vizuri?
Muda umetosha, anayejua anajua tu. Matokeo yanapatikana. Lakini mazoezi kwa vizuri, imetosha siku tatu, kesho ushindi tutapata.
Basi yaani kiingilio cha kawaida kwa sababu sema nini watu wengi wanazoea kuingia kwa shilingi 2000, lakini kwa sababu kesho kuna shilingi 3000. Cha kuomba tu mashabiki wajitahidi, basi ni kuangalia mchezo, wasikae sana kwenye vibanda umiza nani kuangalia kwenye TV. Kwa sababu kuna la kuangalia kwenye TV na la kuangalia uwanjani moja kwa moja, kujitokeza kwa wingi tuje kushangilia kwa pamoja.
Kunakuwa na utofauti kati ya namna ambavyo tunapata ushindi wetu, na hasa ukiangalia jambo kubwa zaidi, tumekuwa tukipata ushindi lakini namna ya kuendelea yani tukipata goli, namna ya kuendelea ku maintain ile nafasi tulionayo kupata goli nyingine inakuwa ni tabu sana.
Hilo ni kweli, kwa sababu huwaga kama tukishinda wale wanajisahau sana wachezaji wetu, lakini cha kuomba kesho kama tunapata goli la mapema basi tujitahidi kuongeza kupata nani tena ushindi, kwa sababu goli moja sio goli. Goli moja likipatikana basi wachezaji tena wajitume wahakikishe goli la pili linapatikana. Lakini hapa kesho inabidi sio chini ya goli tatu tushinde mchezo wa kesho, kwa sababu goli moja tukishinda ni kwa pressure muda wote, lakini ukipata goli mbili goli tatu una relax. Kwa cha msingi kesho tushinde, sio chini ya goli mbili goli tatu. Sio goli moja.
Lakini wapinzani wetu si timu ya kubeza, unazungumziaje?
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli, sio timu ya kubeza au sio bwana. Lakini sisi tunachotakiwa kama tujiamini, wachezaji wetu wajue kabisa kwamba wana jukumu kubwa la kubeba taifa letu Tanzania. Kwa jitahidi kadri ya uwezo wao. Kwa sababu wanaposhinda mechi ya kesho, mechi zingine zikishachezwa basi na sisi tutakuwa na morale kuja kuangalia. Kwa hiyo cha msingi tuombe kesho wasituangushe, ushinde kesho upatikane.
Okay, poa. Utaingia uwanjani saa ngapi?
Sisi mapema tu muda wote mageti yakifunguliwa sisi tuko ndani ya uwanja. Tujali mazoezi.
Mechi inaanza saa 1 mzee baba.
Sisi hapa mpaka ngoma 7 ngoma 8 tushaingia hapa uwanja wa Taifa.
Na umejiandaaje wewe kwenye kuishabikia Taifa Stars kwa kesho? Nini na nini umefanya?
Sisi tuhakikisha kwamba muda wote timu yetu tunashangilia, tuhamasishe kwamba kwa sababu ule mchezo utaanza saa 1, simu zetu ziwe na chaji za kutosha. Tuhakikishe muda wote yani vituo hapa vinatawala uwanja wa Taifa kesho. Na huko shamra shamra zinaendelea. Na kesho hamna kulala. Yaani mashabiki, kwa sababu mashabiki kidogo tushazoea. Move ya goli watu wanashangilia. Au sio bwana? Lakini kama mchezaji kama hapa tunashambuliwa basi tunakaa kimya. Sasa kesho tunachotakiwa kwamba muda wote tujitahidi kushangilia. Haiwezekani kwamba mchezaji wetu sasa akinyang'anywa tu tunashangilia. Tusubiri kwamba move ya goli ndio tushangilie. Muda wote kesho itatokea tushangilie, goli ikipatikana tushangilie. Yaani itakavyokuwa, lakini kesho kwa muda wote tu tunashangilia mpaka dakika 90 za mwisho.
Hayo ni maoni yake shabiki wa Taifa Stars ambaye amejitokeza kwenye viwanja hivi vya Taifa kwa ajili ya kushuhudia mazoezi ya timu yake ikijiandaa na mchezo wa kesho. Lakini ninaye shabiki mwingine na yeye ana maoni kadhaa ya kutaka kuzungumza kuhusiana na kile ambacho amekiona kwenye mazoezi siku ya leo.
Majina naitwa Ali Alfani Ngasa, mshabiki wa Taifa Stars.
Halfan Ngasa, wewe umehudhuria haya mazoezi, kitu gani cha tofauti ambacho umekiona tofauti na mazoezi mengine ambayo umekuwa ukifuatilia siku zote?
Mara ya kwanza wachezaji wanakimbia kimbia pia sana wachezaji wengi, wachezaji wanacheza mpira na kuelewana. Beki nzuri, golikipa mzuri na forward nzuri.
Labda matumaini yako kwenye mchezo wa kesho sasa, maana leo ndio siku ya mwisho ya mazoezi, nini unakiona kwenye mchezo wa kesho?
Kesho tunashinda 2-0, Msuva Samatta tutafunga mabao.
Kwa nini tumemtaja Samatta na Msuva na tuna wachezaji wengi sana ambao wana uwezo wa kufunga?
Hawa ni mafuati tunawategemea kwa sababu wanacheza nje ya nchi, wana tofauti ya wakubwa ligi Tanzania. Kwa wanaenda vitu tofauti ambazo wanacheza Uingereza, anacheza Ubelgiji kule na Morocco. Ndio tunategemea Msuva Samatta mafuadi wetu hao. Kwa kesho Msuva afunga goli la kwanza, la pili Samatta goli la pili.
Okay, hebu nitajie lineup yako ya kesho. Wewe unamdondosha nane namba 1, nane namba 2, nane namba 3 mpaka 11.
Namba 1 Juma Kaseja, namba 2 Yasin Kessy. 3 Shabalala, 4 Yondani, 5 Mwamnyeto, 6 Last 7 Shwaboi, namba 8 Mzamiru Yassin, 9 Samatta, 10 Msuva, 11 Farid Mussa.
Huo ndio wimbo wa taifa, kikosi cha taifa tuseme, eh? Yeye kama yeye, kwa maoni yake, kwa namna ambavyo angetarajia kukipanga kikosi cha kesho, ameweza kukuweka wazi nani atakucheza namba ngapi na nani namba ngapi. Lakini yote kwa yote, hiyo kesho mtoto atumwi dukani, na ndivyo wanavyosema Waswahili. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya hasa sisi wapenzi na mashabiki wa soka Tanzania, kesho tujaribu sana kujumuika na kujaa kama tunavyotambua kwamba tunahitaji sapoti kutoka kwa watazamaji ili timu yetu ya taifa iweze kuibuka kidedea katika mchezo wa kesho, na tujitengenezee njia nzuri kabisa kuweza kuqualify ile michuano ya CHAN AFCON amini 2021. Kwa hiyo ni jukumu letu sote kama Watanzania, hiyo kesho tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hatuwaachi vijana wetu peke yao, kwa sababu ushindi ambao wanautengeneza wao katika uwanja ndani ya dakika 90 ndio unaotufanya sisi turudi nyumbani tukiwa tuna furaha, lakini tuweze kushabikia zaidi na zaidi pindi wanapokuwa na michezo yao.
Timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tayari imemaliza ratiba yake ya mazoezi jioni ya leo katika viwanja hivi vya Taifa, na tunachokiomba sasa ni kuwaombea dua vijana wetu dhidi ya Equatorial Guinea katika mchezo ambao unapigwa kesho majira ya saa 1 katika kiwanja hiki, waweze kutuinyanyua Watanzania, lakini kutupa kile ambacho tunahitaji na yenyewe pia iweze kupata hatua ya kusonga mbele zaidi katika michuano hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Unaendelea kuangalia Jamvi Online TV. Mimi naitwa Kasid Fulgence nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Taifa. Nyuma ya kamera tulikuwa naye Zaki Charles au Charles Joseph.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.